Mmoja wenye wanaunga serikali mkono. Oh, nitaongelea tu the national government kuhusu our His Excellency President Uhuru nani Ruto. Unakumbuka wakati Ruto alichaguliwa, Ruto alikuwa anatembea Kenya mzima akiambia watu ya kwamba nimetenga, nimekuja hapa nimetenga. Si ni kweli? Akaenda mahali ingine akasema nimetenga. Akatenga, akapea kila mahali matengo. Hiyo kutenga, saa hizi ndio Ruto amekuja Mount Kenya kuangalia kama chenye ilitengwa imefanywa. Kwa hivyo wenye wako na shida ni wenye waliachiwa chenye ilitengwa. Watu waache kulaumu Ruto. Wakati alienda Nyanza, kulikuwa na kutengwa Homa Bay Fisheries. Wakati alienda ikafunguliwa, fisheries inafanya. Kwa hivyo chenye alitenga huko imefanya kazi. Hii mbona hii ya Central imetengwa iko kwa tumbo. Na ndio moja unapata wakati Mutahi Kahiga aligundua ya kwamba chenye ilitengwa imekulwa, ameamua kuja angalia nani? Akuja angalie Ruto. Ndio waelewane, chenye nilikula nitaangalia vile nitapeleka pole pole. Ukiangalia gavana Waititu, chenye ilitengwa yeye alikula wakati hiyo, ndio sababu za hii yako ndani. Na anasema hawezi toa 50 million, itaharibu nini hesabu yake. So watu wa Central, na bado nawashukuru sana, mlikaribisha rais huko Central. Na hiyo crowd, it is a genuine crowd. Uzuri ya watu wa Central wakishakula, they are now genuine. Na sasa hivi they are now genuine to the president. Mimi sina mambo mengi, lakini president kenye angalie ni uajiri ya watu. Mimi ni I'm a professional teacher na trained teacher, lakini sasa nimewekea miaka mingi nje. Tuajiri watu, watu waajiriwe Kenya. Chenye tunakosa sasa hii Kenya ni kazi. Tukishapata kazi hatuna shida. Asante sana.